Naomba kumuuliza Mheshimiwa Waziri maswali ya nyongeza kama ifuatavyo. Majimbo ya Tunduru ni majimbo ambayo yamekuwa yakikabiliwa na changamoto ya tembo kuvamia mashamba ya wananchi. Wananchi wamekuwa wakiteseka kwa mazao yao kuharibiwa, lakini hata wananchi kuuawa na tembo. Je, Mheshimiwa Waziri, ni lini serikali itatatua changamoto ya tembo na upo tayari kufika majimbo ya Tunduru uone wananchi wanavyopata shida? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndani ya jimbo la Kigoma Kaskazini tuna mbuga ya wanyama ya Gombe, lakini pembezoni mwa Gombe kuna bonde linaitwa Mshunuzi ambapo wananchi wa Nyarubanda, Mkigo, Kalinzi na Mkongoro ndio wanategemea kupata chakula kutoka pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi hao wamezuiwa kulima kwamba wamevamia eneo la hifadhi ya Gombe. Je, Mheshimiwa Waziri, uko tayari kufika katika jimbo la Kigoma Kaskazini uone wananchi wanavyokosa maeneo ya kulima na kutatua changamoto hii? Asante.
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Kiza. Awali kwanza nimpongeze sana kwa namna anavyofuatilia wananchi wake kule Kigoma Kaskazini, na siku hadi siku anawatetea kwa kuja ofisini na kukutana na mazingira mbalimbali. Salamu yake ni kutetea watu wa Kaskazini Kigoma kule. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali. Swali la kwanza, ni kweli changamoto ya wanyama pori ambayo ipo sio tu Tunduru, ni maeneo mbalimbali, lakini serikali inachukua hatua mbalimbali mpaka kutumia teknolojia za kisasa ili kuhakikisha kwamba wanyama hao hawaendi kusumbua watu siku hadi siku. Nimuombe tu Mheshimiwa, linapotokea jambo sehemu specific, basi tuambiane tu ili tuchukue hatua za haraka. Lakini swala la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako ukiridhia, niko tayari kuambatana na yeye tuende katika jimbo hilo kuona hilo jambo na kushuhudia, tulitatue na wananchi waishi kwa amani. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu hayo ya Mheshimiwa mbunge kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii. Tunaendelea sasa Wizara ya Uchukuzi. Mheshimiwa